Namba tatu, kuna mama mkwe ambaye alghayura, mwanamke mama mkwe ambaye ana wivu, yani anahisi kama vile aishi na mke mwenzake. Mimi nazungumza jamani, na inawezekana wakati mwingine hizi mada zinatoka kwa sababu kuna changamoto keza, watu wanaachana, wanapendana, lakini sababu zingine ni mama mkwe. Mama mkwe huyu inawezekana hana shida, ni maumbile. Huyu binti ambaye kaingia kwenye ndoa kashindwa kuishi na mama mkwe, kumjua huyu ni mama mkwe ambaye ana wivu, ana desturi ya wivu. Huyu mama mkwe namna hii anakuwa na wivu na mke wa mwanawe. Asema huyu mara nyingi sana, la tudhiri mashaira tijaa zawjik amama hamati, usionyeshe kwamba eti mume wako wampenda sana kwa mama namna hii, sababu ushamjua kwamba mama ana wivu. Pia msikithirishe wakati mwingine kufanya mzaha mzaha wa kimapenzi mbele ya mama. Mama kama huyu huwa ana wivu, anakuwa kama vile ana uke wenza. Kwa hiyo chunga sana, fanya kama vile nyinyi mpo mpo, mkiingia chumba chumbani huko mashallah, lakini mkiwa sitting room hapo, mko maeneo gani hapa, jifanyeni kama vile mpo mpo tu. Bali wakati mwingine mpaka mama mkwe kama anafurahia ugomvi, yaani mkigombana asikia raha, kenda ndani huko anatabasamu.